Kumbe ni wewe. Watu wengine nuksi kweli kweli.
Oh. Shida ni gani? Kuna nini?
Waniuliza kama nani na wewe?
Nakuuliza kama kuna shida gani?
Hey, wewe na hebu usinikoroge. Niache.
Shida ni gani? Shida gani, boss?
Nimekwambia usinisumbue. Fata nani? Fata kazi yako, achana na mimi wewe, achana na mimi kabisa, achana na mimi.
Cool down, cool down, tulia, tulia bosi. Enyewe tulia.
Ah.
Tulia bosi. Kwani kuna shida gani?
We, kama una kazi ya kufanya nenda ukalale, usinisumbue.
Nielezee kuna shida gani kwani bosi? Ha? Yenyewe hata kama kuna shida lazima niku advise. So unaweza ukanieleza kuna shida gani?
Unaweza kuniadvise nini wewe? Hebu niache mimi mwenyewe nishachanganyikiwa hapa.
Tulia bosi, cool down, cool down. Tulia.
Kwani hauna kazi ya kufanya? Umeshaosha vyombo kule jikoni? Umepika? Kazi ni kunifatafata tu hapa. Kama una kazi ya kufanya nenda ukalale. Achana na mimi kabisa. Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa hapa. Sawa?
Ni sawa bosi. Vyombo nishaosha, kupika nishapika. Kwani kuna shida gani? Unaweza nielezea? Tulia. Unaweza nielezea kwani kuna shida gani?
Wewe kumbe mgumu kunielewa.
Kuna shida?
Wewe ni mgumu kunielewa wewe. Nimekwambia usinisumbue.
Tulia, tulia bosi. Tulia bosi, nieleze kwani kuna shida gani?
Usinisumbue. Achana na mimi. Yaani achana na mimi kabisa.
Nieleze bosi, kwani kuna shida gani?
Paris, wajua tutakosana.
Hakuna haja tukosane.
Wataka kazi yako ama uitaki?
Naitaka lakini tukosana.
Basi kama uitaka naomba ukae kule peke yako.
Tulia, tulia bosi, nieleze.
Kama umeshindwa kukaa na mimi hapa kwa utulivu, chukua simu yako ingia ndani huko.
Nieleze, nieleze.
Achana na mimi nimekwambia.
Nataka nikupatie advice, nieleze.
Ah.
Kwani kuna shida gani?
Fuata mambo yako. Nimekwambia ufuate mambo yako.
Za hapa mke wangu.
Kama uzionavyo.
Sasa hiyo ni midomo gani? Mumeo niko na zaidi ya miaka ya miezi 3 nje. Nimekuja hata huna morali na mimi kabisa. Waingia hapa wanaonyesha madharau, hata huyu mfanyikazi unamuonesha nini?
Ha? Kwani wewe babangu? Ama wewe mamangu?
Wewe utaacha lini hizi tabia zako? Hmm? Hizi tabia zako utaacha lini? Yaani zenye tunaweza ishi hapa ndani kama mume na mke. Ni lini utajirekebisha?
Kwa nini kuna tabia gani zenye waona hazikuridhishi hapa ndani?
Kwa hiyo hichi chenye ukifanya uone kiko sawa kabisa? Basi ni sawa, haina shida. Mimi sitaongea na wewe sana. Nisaidie na maji ya kunywa. Kwa hiyo ina maana nitume kijakazi wangu wewe sikuoni? Mpaka nakutuma wewe, sijui kama kuna mfanyikazi hapa ndani.
Wewe usile kama mfanyikazi kufanyia kila kitu.
Basi ni sawa, haina shida. Paris! Paris! Paris!
Abe boss.
Mwisho mara moja. Alafu mbona nyumba naona iko vibaya vibaya?
Uliza kijakazi.
Basi. Hebu nisaidie maji ya kunywa.
Sawa boss.
Na
Bosi, umesema kila kitu mfanyikazi wangu ananifanyia. Waniuliza nini sasa?
Yaani umezoeshwa na vile vikalio vile. Mtu mwenyewe hata nyama kilo hana.
Sawa.
Lakini uko hivi. Wewe mtu aina gani wewe? Hmm? Kama hapa ndani tayari uangalia nusu kilo ile. Je, uko nje umeangalia kilo ngapi?
Acha nikapumzike.
Haya. Nitabadilisha mfanyikazi hapa ndani niweke kijana, maanake nakuona macho yashakutoka na mfanyikazi wako wa kike. Mwanzo nakufuata huko huko ndani, pumbavu.
Lakini bosi, sio vizuri.
Sio vizuri nini?
Tulia bosi, sio vizuri.
Wewe, usinikoroge na
Sasa nitafanyaje? Na hata mtu wa kumtuma hapa hakuna.
Paris, mi natoka.
Abe.
Chukua hii pesa, kanunue mchicha kibandani umpikie huyo aliyelala.
Kwa hesabu.
Haya mambo siyataki. Haya, una nini tena?
Dadangu, nina njaa dadangu, mpaka saa hizi hujapika, saa hizi nimehangaika zunguka humo ndani, basi kila kitu kimekimya, mbona haupiki?
Wewe huoni vipofu wenzako huko mitaani wanavyotafuta pesa?
Upepo wenzangu dadangu gani, wakati unanikuta hali yangu ni hii, baba na mama wenyewe walituacha hivi, mazingira yetu ni haya haya. Sasa ukiniambia eti kwamba wenzangu siwaoni, wanichanganya dadangu, wakati naona maisha yangu jinsi yalivyo, mambo ni haya haya tu. Nikipona mambo yatakuja kuwa mazuri. Wewe ni
Hamna chakula. Ungejua sikia njaa ungetoka ukaenda ukatafuta pesa ukaleta tukapika. Kwa fa kitakulamba leo hakuna chakula.
twende twende kwa shangazi.
Nende kwa shangazi una miguu?
Shangazi shangazi ana duka pale, ukienda pale umwambia kupatie kama ni kilo cha mchele, akopeshe basi, mwambie yule kakangu labda atakuja kulipa.
Wewe nenda ukakopa uniletee mimi nitapika.
Sasa Nitaenda kumkopesha vipi wakati mwenyewe barabara kwenda huko sioni?
Mimi hapa simwambia siondoki, ndio shakita.
Dadangu una roho mbaya wewe. Wewe na mimi nitaja kuchapa wewe.
Ipake rangi iwe nzuri.
Wewe. Haya, wewe ndio tabia yako tu.
Mtangojea usiku je nichape.
Ah, sawa. Ah, tutaona.
Bado ni
Ai jamani, bosi wangu au watu wa roho mbaya mbona hawaishi? Kule nimeona bosi wangu wakishana bibi yake. Sasa hii hapa napo, ai jamani, hata chakula pia ananyimwa.
Ah, Swaiba mambo.
Poa niambie.
Poa.
Basi kupotea napo
Salama kweli. Ah, nipo mguu wenyewe ulikuwa kwako.
kwa hivyo sema mguu huo ulikuwa wa kwangu.
Eh.
Ah, sijui mwenzangu tafute mahali tukae.
Nakwambia ni tutafute mahali tukae manake naombea moto moto.
Sijui mahali pazuri. Tafuta mahali pazuri, sijui tukiwa.
Tuketi pale. Ah, shoga yangu. Pale kwangu nyumbani sasa nakwambia pako moto.
Pako moto.
Ndiyo.
Na nini shoga yangu?
Kile kibosile si kisharudi.
Ah? Lini saa ngapi?
Nakwambia alikuja jana jioni. Ameniharibia mipango yangu yote.
Kwani ulikuwa unakomesha kwa yuaja?
Mimi mwenyewe hata nilishangaa. Nisikia mlango wa gongwa nafungua ni yeye. Akaniboesha hatari.
Haya, 9 yote 10. Una mpango gani mwenzangu?
Ndio maana nilikuja kwako unishauri. Nifanye nini mimi mwenzako? Maana hapa nilipo nimechanganyikiwa, yani sijui niendako wala nitokako. Ni mtu tu kama zezeta vile.
Usijali. Sio umekuja mama mpango, mimi nitakupa mipango yote. Uko tayari?
Mi niko tayari kwa kila kitu, yaani yule bwana yule ameshanikorogea mipango yangu yote, yaani mimi niko tayari kwa kila kitu chenye utaniambia. Mimi niko ready.
Sije tukalomiana kisha baadaye.
Ah, tangu lini basi shoga yangu, kwani huniamini?
Ah, mambo anakuaminiana. Ah, maana ile nitakalokuambia mwanangu sije baadaye ukasema oh fulani si ah.
Hebu niambie, mimi niko tayari kwa kila kitu, maana ameniharibia mishe zangu kali kali, yani ameziharibu.
Mimi nitakupa rafiki yangu. Kwanza nikuulize, ukija pale kwangu waonaje?
Yule mume wangu pale ndani, ukija we mwenyewe huwa uonaje pale ndani tunavyoishi na ule mume wangu?
Mimi mwenyewe natamani yani maisha yangu kule yawe kama hayo yako, manake pale kwako nikija pia, yani mimi mwenyewe naona wivu, yani ninatamani hata mimi niwe kama wewe vile.
Kwa hivyo watamani uwe kama mimi, watamani kama mimi ni vile mambo yanavyoendelea pale kwangu, watamani. Sasa mpango ni hivi, shoga yangu, sitaki nikufiche.
Natamani sana.
Mwenzako mume wangu unapomuona pale ndani yuosha vyombo, nikimwambia kafue yuwafua. Mimi mwenyewe naweza keti nikamwambia mimi si akiniambia kapika, naambia mimi sipiki, kapike. Mwanamume yuingia jikoni kwa mimi mambo yangu ndani ndani.
Mm?
Kwa hivyo kama uko tayari shoga yangu, kuna mahali maana sikufichi mume wangu, ninapolisema mimi ndio ananiambia.
Wacha.
Je, uko tayari?
Mimi niko tayari shoga yangu, yaani hata useme leo leo twende.
Sawa rafiki yangu, mimi nitakupeleka hapo mahali, sikata kupeleka, maana wewe rafiki yangu, ndugu yangu, nitakupeleka siku yote utakaponiambia iwe leo iwe kesho, mimi nitakuchukua nikupeleke. Ni sawa?
Ni sawa shoga yangu, nafurahia sana kusikia hiyo, yaani nikifanikiwa wewe mwenyewe utafurahi.
Ah, rafiki yangu sio na wasiwasi, najua mimi ndo mama mipango, tamaliza kila kitu.
Mhm. Sawa shoga yangu.
Ah, sawa basi, ukiwa tayari utaniambia, maana mimi ndo nilikuwa naenda hivi.
Mhm. Sawa.
Ah, tutaonana basi.
Haya, kwa
Mbona nimekuona kule na dadako mkigombana? Kwani shida ni nini?
Madamu niache tu, madamu ninateseka. Yule dada hana maana kabisa. Kama kuna wasichana wengine basi wanakuwa wanatembea kama muundo kama ule, basi nadhani hakuna mwanaume angeweza kumuoa yule.
Kwa hivyo uko na roho mbaya.
Dadangu, hivi unavyoniona, basi wazazi wangu basi sijui mahali walipo,
Ah,
Salama.
na upofu wangu basi nimeweza kupata kwa mazingira kutatanisha sana. Hivi kupitia shida basi funga mbele ya
sasa kunyumba ile chakula.
unavyoniona, kuna kitu nikaa ambao kitu nimefunga mfungo wakati watu wa chakula tumekula. Shida inaniweka tu hapa, upofu umeniweka kabisa, hata sioni chochote hapa unavyoniona. Mimi napoa, mimi nimepoa.
Pole kakaangu. Sasa itabidi nikuchukue tuende kule kwa bosi wangu.
Naam,
Lakini ataniambia kama wewe na shida lako. Sawa?
nakuharibia kazi ndugu yangu,
Hutaweza kuniharibia kazi. Wewe twende.
manake mabosi wa siku hizi ndio vile walivyo.
Hata bosi wangu ingawa iko na hiyo shida, lakini wewe twende. Kama wewe ni ndugu yangu na tuelewani.
Madamu, madamu, mimi nisamehe tu, usije ukakosa kazi kwa sababu yangu, wakati bado utapata riziki yako. Manake mateso ambayo nayapitia mimi, sidhani kama kuna mwanaume yote ambaye anayejua.
Twende kakangu, utapata usaidizi pale mahali kuliko kuwa ubaki hapa ukiombaomba. Twende mahali pale utapata usaidizi. Utaweza kuondoka.
Maenda.